Kwa sababu kukimbia kwa huyu jamaa, wengi walikuwa wanafikiria huyo ndio mwanaume hawezi kimbia, hawezi kimbia. Si watu walikuwa wanasema Gachagua ndio kusema. Na Gachagua siwezi jua kama ameenda Minnesota ama ameenda Hawaii ama ameenda pande gani?
Texas.
Texas. Lazima atuambie, na bibi yake hatujui amebaki wapi. Kwa wale ambayo wanataka kuoa, unajua mtu akizaa kimbia akiwacha bibi, bibi sasa inabaki kwa mkono ya wananchi.
Alienda na yeye. Wananchi.
Sasa hiyo ndio vile inakuanga, mtu akikimbia, na bado tunataka wataenda wengi.
Watakimbia.
Je, saa hii safari ya ndege iko, utaona Matiang'i atakimbia, utaona Kalonzo atakimbia, wataenda moja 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 moja, na kila mtu akipanda gari ama apande ndege ajue mali ile aliiba, ile pesa waliiba, wametusumbua sana bwana. Hata wanataka amendment, tunataka amendment ifanyike vizuri pale pale parliament.
Jamaa anaongea haraka haraka.
Mtu kama ameibia Wakenya na amepiga kifua, mali yake ikibaki hapa, hiyo iende igawiwe maskini ama Gen Z wagawiwe, kwa sababu hata kazi ambayo Gen Z wanataka, si biashara wanaweza fanya hiyo pesa Gachagua amewacha hapa.
Tuchukue. Gen Z.
Gachagua aende kabisa. Na jambo lingine, unajua hapa Kenya watu wanataka kuwa wajinga sana, kwa sababu unakuta watu wa Mount Kenya saa hii wameona mambo imekuwa imeharibika. Sasa wanasema hivi ati sasa makosa ni ya Raila Amolo Odinga kuingia kwa nani na Ruto. Na Raila Amolo Odinga yeye hakupigiwa kura na watu wa Mount Kenya. So tunawaambia wakae pole pole, mambo bado. Unajua walisema mambo mengi sana tukiwasikiliza tu, ati sisi ndio kusema. Tukisema ni hivyo ni hivyo. Saa hii kama Mau Mau ndio amekimbia, alisema yeye ni kijana ya nani? Mau Mau.
Ya Mau Mau.
Mau Mau is not within the country now. Ndio watajua hawajui. Watakuachia microphone. Microphone iko. Unajua kuna mambo ninakuachia.
Haiko time kwa media.
Kijana Kalonzo amekuja.
Time.
Kalonzo, mimi naomba Mungu sana, Ruto asirudie ile maneno alisema jana kwa Kalonzo. Kalonzo atafend. Juu saa hii mahali yeye yuko saa hii, najua hata anapanga mipango sana vile ataenda aonane na Raila, ili aonane na Ruto, ili aingie kwa serikali.
Ashaenda.
Ameingia. Akiingia kwa serikali, saa hii najua hakuna kitu atapewa.
Sasa hii itapangwa.
Atakaa, nina ashapangwa. Vile tumepanga na wale ambao wameingizwa ndani akina Oparanya, akina Mbadi. Mimi nasikia wakisema ati yo. Kwani microphone mtu hawezi ongea naye?
Si huyu jamaa
Ongea bwana.
Unaenda saa hii.
anaenda hapo.
Wacha niongee bana. Unajua nyinyi?
Enda hapo upewe microphone.
Hey, ile kitu iko hapa, unajua mimi ndio mzee ambaye nazaribuku. Wewe kijana huwezi nibuka hao watu. Hao watu ndio wamepatia Kenya shida tangu independent. Wanapiga kifua, wanapiga kifua. Ati yeye Nairobi haiwezi kalika kama watu hawataki kufuata vile wanataka. Nairobi inakalika ikaliki.
Itakalika.
Nairobi itakalika mzuri sana. Hii goon ambayo wanasema imeletwa hapa, kwani Mungiki hakuwa goon?
Imekuwa good tena wabaya.
Wakati Mungiki walikuwa nakatakata watu hapa, mbona hawakusema ni goon? Wao wakati ule sikusikia ikitumika hiyo jina ya goon. Saa hii watu wengine wakikuja ku demonstrate, watu wanatembea kwa street wakilinda mali yao, wanasema ni goon, ni goon. Ni goon. Hii vocabulary ya goon hata mimi nataka mnisaidie. Goon ndio thug ama goon ni nani nini? Mr. Speaker, goon ndio thug. Eh? Sisi tunajua Raila Amolo Odinga yeye ako na man in black.
Pia naenda.
Man in black hawezi kupiga mtu. Man in black havai gumboot. Man in black hawezi vaa nguo ambayo ni kabuti kama hii. Anavaa koti na tai na kazi yake ni kunyorosa mahali kimeenda kombo. Kwa hivyo thugs wenye tuliona hapa ni Mungiki. Wao ndio waliua watu hapa. Wenye waliiba kwa supermarket ni Mungiki.
Ni Mungiki hao.
Wenye walienda huko Embu kuiba ni Mungiki. Na Mungiki kama wanafanya kazi, wenye walilea Mungiki ni wao waende watafutia Mungiki kazi.
Hao wenyewe hao hao. Kazi.
Hapa Nairobi kazi ambayo iko hapa inatokea watu wenye wamesoma. Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana.